Mimi naona aibu, ninaona aibu kujigamba kwa mimi ni Mzanzibari, ninaona aibu kujigamba kwa mimi ni Mtanzania, ninaona aibu kujigamba kwa mimi ni mwanasiasa. Na sio mwanasiasa wa jana wa juzi, mwanasiasa ambayo nimefanya kazi kwenye nchi za zilizoendelea. Yaliyotokea jana na leo na juzi yamenisikitisha sana, na hasa kukamatwa kwa yule lawyer ambaye nimekutana naye mimi mwenyewe, nimekutana naye kwenye maziko ya rafiki yangu mkewe alivyokufa kule Nairobi. Nimekutana na Odinga pamoja, tulikuwa pamoja. Nikaja nikasikia kazuiliwa airport just because kwa anakuja ku nini kuja kwenye kesi. I mean, it's very innocence. It's very innocence. Martha amekutana naye, tumezungumza, tumekaa mimi, Odinga, Morsi na Martha tunacheka, tuna nini, japokuwa kulikuwa na msiba wa mke Morsi. Na Martha is very intelligent lawyer, one of the most respected lawyers in Kenya. Sio kwa manake ni pick from the bush. No, no. Kuja manake kuja kuzuiliwa manake airport. Nikasema no, this is too much. Na kauli zake kuwa nini diaspora tunafanya hivi tunafanya hivi. What is the job of diaspora? Diaspora ni pressure group ambayo inakosoa kile kinachoendelea kwenye nchi yao ambayo wengi wamekimbia just because of the wrongdoings of the government. Na diaspora wenyewe wanaumia sana kwenye roho zao na wanataka kuona maendeleo mazuri. Tulikuwa tunafikiria kwa sisi tumepata mwanamke the first time in our life kupata mwanamke awe the president, ataonesha ule ubinadamu mama nini kwa kama wanawake wengine walivyoonyesha kina Angela Merkel na wengineo duniani kwa yes, now we've got somebody who is going to think about our children, about our future, about the future of the next generation. But instead, oh, katika siku mbili tatu hizi mpaka nne, naona aibu hivi sasa hivi hata kusema mimi ni Mzanzibari. Kwa hivyo mtu akiniuliza mimi bwana, I'm not, I'm not, I'm not, I'm from Finland. Ndio ninavyosema I'm from Finland. What? I'm from Finland. Na nilikuwa nikizungumza mara nyingi hata nilivyokutana na Jacques Chirac vile vile nilikuwa namwambia I'm from Finland. Humwambia I'm from Finland kabla hajafa Jacques Chirac ambaye nilimpikia chakula mimi mwenyewe Jacques Chirac. Nimekutana watu wengi Jacques Chirac, Pasqua na wengineo, Francois Hollande wengineo. Nilikuwa sijigambi kwa mimi nimetoka Zanzibar, najigamba kwa mimi nimetokea Finland. Sasa hivi ndo kabisa sihitaji tena kwa mimi nimetoka Zanzibar. Naona haya yaliyotokea na maneno ya kauli ambazo zimetokea kwenye mwenyewe, manake rais anasema kama hivyo maneno ya kashfa. Sijapata kuona nchi ambayo rais hakubali kukosolewa au serikali haikubali kukosolewa. Nimeandika kwenye tweet yangu kuwa Samia, kuna marais ambao wanajitengeneza kuwa kupata kaburi zuri. Wewe unajitengenezea shimo la mavi la kuzikiwa. Nimemwandikia kwenye tweet yangu mkitizama. You are digging a shit hole, sorry kutumia lugha hiyo, to be buried and not a real burial and funeral of honor and dignity. Maanake rais akifa anatamakwa atakuwa zikwa with honor and dignity and maziko ataombewa dua, lakini yeye hivi sasa ninavyoona, mmemwandikia Samia, hey, be careful, be careful, tafuta usalama wa taifa yako, tafuta wale members wa usalama wa taifa uzungumze nao. They are digging a shit hole for you to be buried and not a real grave to be buried. Hayo ndo nilomwandikia, nilimwandikia leo, nilimwandikia leo hivi baada ya kusikia habari ya Martha. Manake nilichelewa kuamka, sijajua kwa Martha alizuiliwa. Nikajaribu kumpigia Mursi, ndo Mursi akanambia, rafiki yangu member of parliament na ambaye ni member of parliament wa katika party ya Odinga. I was very surprised, very surprised, very surprised. Yule alikuwa awe vice president of Odinga, as you know. Leo mkaja mkamzuia, maana memkashifu ile heshima yake, ile heshima yake imekuwa, yeah. How maana I have no words. Vipi mnaweza kufikiria? How will you face Kenyans? Maana vipi nyinyi ni jirani, ni watu ambao nchi ya Kenya na Tanzania ni jirani, ni ndugu, ni ndugu, baba na mama. Leo mnajikashifia wenyewe kwa wenyewe. It's a sorrowful day, sorrowful 2 days for me. Ni kwa singii natazama what is going on, lakini leo imekuwa top of the hill, top of the hill, top of the mountain of Kilimanjaro. Hata hiyo Kilimanjaro yenyewe naona kama snow inayayuka kwa ajili ya kashfa ambazo mmezifanya, ijapokuwa rais wangu alikuwepo hapo juzi, najua alikuwepo na kaonana na Samia Suluhu vile vile, na najua nini kimezungumzwa na imekuwa communique na kila kitu. I know what's going on, na nimezungumza naye vile vile alivyokuwa Tanzania mwenyewe. Well, those are government things, siwezi kuingilia, lakini nimeandikia, nimeambia kwa what is going on, it's a shame. Na kuombeni kila la heri na kutakieni mafanikio katika kuijenga nchi yenu ya Tanzania, lakini this government is null. Asanteni, endeleeni kwa kupigania haki zenu na.
Asante.